Na mimi ninashukuru kwamba kundi kubwa hili la vijana katika kanda ya Ziwa kwetu ni msaada mkubwa na ni faraja kubwa kwetu kama wachungaji na wasimamizi wa imani katika kanda hii. Tunapoona vijana kama nyinyi, kweli tunauona nuru ya ulimwengu, mwanga wa ulimwengu, na chumvi tunaiona humo humo mwenu. Kwa hiyo endeleeni kushikamana katika kubeba huu mwanga, mwanga wa dunia, kuibeba hii nuru ya dunia. Na tutaibeba tu kwa sababu nuru yenyewe ni Kristu mwenyewe. Tumbebe. Na tunambeba Kristu kama kijana. Alifariki kama kijana, miaka 33. Unaongea nao wazee wa umri kama wangu, wanasema ningekuwa kijana ningefanya hivi, ningefanya hivi. Ujana haurudi. Ukipita umepita. Fursa ndiyo hii. Unapoitwa kijana, itumie fursa hiyo ya sifa hiyo na ya umri huo. Kijana ni fursa ndani ya kanisa. Sasa ni fursa katika nini? Mambo mengi tu. Ya kwanza, imani. Wengi wenu mmeipokea imani pengine kutoka kwa wazazi, lakini nyinyi mtarithisha imani kwa watoto wenu, mtarithisha imani kwa wajukuu wenu. Mlipokea imani kupitia wazazi, wengine mmeipokea imani au wachache wenu kwa kujifunza. Imani isipokuwa transmitted, isiporithishwa, ni mwisho wa kanisa Katoliki. Nyinyi kama jeshi kubwa la fursa ya kiimani, tunawaomba sana mshikamane na kuwa karibu na Kristo. Mulishike neno lake. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na sisi tutakuja kwake, tutafanya makao kwake. Ni fursa hiyo ya kuruhusu Mwenyezi Mungu afanye makao kwako. Mko vijana. Kijana yeyote unapokuwa katika umri huu, ni nafasi ya kutengeneza choice, maamuzi. Na unapotengeneza maamuzi, maamuzi hayo yatakufuata. Ndani ya maamuzi unayoyafanya, ndani yake kuna consequences, ndani yake kuna madhara, lakini ndani yake pia kuna heri na faraja. Tumia ujana wako katika kutumia fursa ya ujana, kwamba ni nafasi nzito kubwa ya kutoa maamuzi. Tunapokutana hapa pamoja kama VIWAWA kanda ya Ziwa au jimbo kuu la Mwanza, tunapata nafasi ya kumake choice. Tunafundishwa pia namna ya kutengeneza maamuzi, na maamuzi mazito kabisa. Usiyatengeneze kwa nguvu zako tu, mtegemee Kristo. Alikuwa daima na maamuzi mazito, na hakufanya maamuzi mazito bila kusali. Alisali daima. Kabla hajachagua mitume alisali. Kabla hajateswa aliingia bustanini akasali. Ni maamuzi mazito. Hata Mtume Petro anapochukua upanga kumkata yule jamaa aliyekuja kumshika Yesu, hakusifiwa. Hakusifiwa. Ingekuwa sisi huku Musoma tungesema wewe ndio mura kabisa. Na unapojifunza ni katika mikutano hii, kongamano hizi, mada zinazotolewa zitusaidie kutuibua na nguvu mpya ya kiimani. Ndio anasema ujana ni fursa, nuru ya mataifa. Haujawa nuru bila kuendelea kushikamana Na Bwana wetu Yesu Kristo. Petro hali kadhalika, na mabishano na mitume wengine, anapowaeleza kwamba mimi nanipaswa kufa na siku ya tatu tafufuka. Haiwezekani Bwana, haiwezekani, mimi niko tayari kufa kwa ajili yako. Na anauliza, mlikuwa mnabishania nini njiani? Mlikuwa mnabishania nini? Na jibu lako lilikuwa, si umetuambia utakufa, bila shaka tunabishania nani atachukua kijiti. Kile kijiti hukichukui bila nguvu ya sala. Ndio maana waliambiwa, nyinyi mkitaka kuwa wakubwa kuweni kama mtoto mdogo. Anayetaka kuwa wa kwanza na awe wa mwisho. Kuwa kama mtoto mdogo. Pamoja na ujana wenu hatuwezi tukawaita wadogo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu mko wadogo. Mila na desturi zetu, ukiambiwa we mtoto namna gani wewe, ni tusi mbele ya Mungu? Hapana, sio tusi, ni sifa nzuri sana. Kuweni watoto wadogo mbele ya Mungu, mkikazana kujifunza kila siku. Mnajifunza juu ya nini? Juu ya neno lake na neno wake. Ndio ujana huu na ndio fursa hiyo. Kwa hiyo mnapotoa maamuzi, choice na consequences zipo. Usitoe maamuzi bila nguvu ya sala. Ukifanya maamuzi bila nguvu ya sala, majuto ndiyo matokeo ya uamuzi. Tungependa kuona kuna faraja katika maamuzi yako za kutajirishana kwa kongamano, lakini hata kwa maongezi ya kawaida tu kati yenu. Na huwezi ukajua, inawezekana katika fursa hii watu wakatoka hapa wachumba, nayo ni fursa. Hiyo nayo ni fursa, lakini iwe ni fursa ambayo imejengwa kwenye kongamano. Tumesikiliza mafundisho huku na vipu kwa jicho hivi unasema hapa nimepata kitu, halafu unamwendeleza huyu uliyempata, ili inapotokea kuna harakati za kuunganishwa na Mwenyezi Mungu isitokee unasema nilikosea choice. Sema nilipata the right choice. Ni fursa. Na ukumbuke tu kwamba right choice hiyo ni transmission of the gift of life, maisha, lakini na imani nzito ya Kikristo. Ninajua demokrasia ya mapenzi na upendo ni tofauti sana. Haijali dini, haijali imani, haijali sura, na uzuri kila mmoja anajua kuutengeneza na kuusemea. Lakini uzuri ninaowaambia huu wa choice, wa nafasi ya kuwa kijana, ni uzuri ambao hauleti raha, ni uzuri unaopaswa kuleta furaha. Furaha ambalo ni paji pia la Roho Mtakatifu, kuwa watu wenye furaha. Basi mimi niseme tu kwamba maneno yangu ya ufunguzi baada ya misa yawe ni hayo, ni nafasi ya choice kwenye kongamano na ujana wetu. Tufanye uchaguzi mzuri ambamo ndani yake umejijenga na furaha. Na uchaguzi huu usije ukakusikitisha mbeleni. Usifanye papara, sali halafu fikia uamuzi. Tunasali kwa nani? Tunasali kwa Mungu Baba, kwa Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tusisahau. Kwenye Injili huwa tunaambiwa katika wale walioandamana na Yesu mpaka, kwa sababu mko kwenye kundi la kukana imani, mko kwenye kundi linalosumbuliwa na wanasiasa, mko kwenye kundi linalosumbuliwa na mihemuko mingi tu, kisiasa, kiuchumi, kijamii, kimahusiano. Ni kundi kubwa linalopatikana kutoka umri wenu la wavuta bangi, madawa ya kulevya, Abortion ni kundi hili hili. Kwa nini usaliti imani yako? Beba imani. Na Kristo, yule mwanafunzi mwingine na huyo mama, kila mmoja alikabidhiwa kwake. Mama, tunza mwanao. Mwana, tunza mama yako. Walikabidhiwa wote urithi wa imani. Yule mwanafunzi mwingine ameonekana kwamba anaweza akawa mrithishi wa imani kwa sababu kwanza ni kijana na mama yupo umri mkubwa, anaweza pia na yeye akawa ni rejea kubwa ya imani. Kwenye kile chumba walipokuwa wamekaa kwa hofu ya Mayahudi kubwa kabisa, Maria anaenda kuwaambia kaburi liko tupu. Aliyekuwa wa kwanza kukimbia kabisa ni nani? Kwenda kwenye kaburi walipoambiwa kwamba kaburi liko tupu. Msimtaje Yohane, ni yule mwanafunzi mpendwa wa Yesu. Hataji kama Yohane, yule mwanafunzi mwingine, yule mwanafunzi mpendwa alikuwa wa kwanza kufika, akachungulia kaburi liko tupu, akampisha nani? Petro. Akaja akaangalia. Baadaye tena akarudi yule mwanafunzi akaangalia, akaamini. Hatuambii kama Petro aliamini au namna gani. Huyo ni kijana mwenzenu, huyo mwanafunzi mwingine alikimbia haraka kwa sababu ana speed, akapaona, lakini akaheshimu mila na desturi za kila mahali. Mzee ana nafasi yake ndani ya jamii. Akampisha Petro aangalie, baadaye tena na yeye akaangalia mara ya mwisho. Umri wenu ni umri wa mbio, ni umri wa mbio mbio. Tulieni vijana, katika ku make choice, tulieni, warudieni wazee, wana nafasi yao. Wakikwambia kijana acha hii, usiseme umepitwa na wakati, kizazi hiki ni cha .com. Sawa, lakini .com haikuja mara moja, imeanza na sisi before computers. Tuna nafasi zetu. Sikilizeni maneno yetu, yatawasaidieni. Mzee ana nafasi, na mama kwa namna yeyote ambaye ni shrine ya zawadi ya uhai, mama. Na hapa kwa haraka haraka naona potential mamas ni wengi tu. Nyinyi ni pango la uhai. Zawadi ya uhai inatunzwa na kulelewa kwenu. Vijana, madada zangu, mabinti zangu hapa, mna tunu kubwa mbele ya Mungu, msiharibu. Bebeni tunu hiyo. Nyinyi ni makatekista namba moja wa siri ya uhai. Unapewa uhai, unakaa tumboni mwako miezi 9 ukiutunza na kuulea. Tafadhali usijutie kwamba una uhai, usijute hata siku moja. Umeupataje huo uhai? Usijute hata kama ni kwa kubakwa, usijute. Pokea uhai huo. Laumu mazingira yaliyokufanya ubakwe, lakini pokea uhai huo. Usithubutu kuua. Vijana wengi tunaingia kwenye dhambi hizo. Basi nisionekane natoa mada, mimi nachokoza tu. Mazingira tuliyo nayo sasa, ajira ni ngumu, ajira ni ngumu. Na kwa sababu ajira ni ngumu, tunahangaika kweli. Wako wanamaliza chuo kikuu, hakuna ajira. Kwa nini? Tunazidi, population ni kubwa pia. Sense inaonyesha tuko wengi, na wengi ni akina dada. Ajira ni zile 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 zile, tunaongeza vidogo vidogo, environmental engineering, sijui vitu gani, ni kwa sababu ya kukoswa tu ajira. Sasa tunapojifunza, tujifunze na jicho la choice ya kujiajiri, na choice hiyo iongozwe na imani yetu. Tubanane na Kristo, tuwe nuru ya ulimwengu, nuru ya mataifa, na tuendelee kumtangaza.
Tusiruhusu kundi kubwa linaloathiriwa na rushwa ya ngono ni sisi. Sawa tu, hautakuwa sekretari wangu. Ndio hivyo, ni sisi. Kataa, sema no, don't touch me. Hata ajira yako nenda nayo huko. Tusikubali, kwa sababu tunataka kuwa mashahidi. Na Kristo alishawishiwa na akasema, mwanadamu haishi kwa mkate tu. Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Imeandikwa. Alipata jibu. Haya majibu hayatoki bila nguvu ya sala. Basi wanangu, Mungu awabariki sana. Mdumu katika nia njema iliyowaleta hapa. Muendelee kuwa nuru ya mataifa, mkilibeba neno la Mungu na baadaye neno wa Mungu awe kiongozi wenu. Imani ipate kuwa transmitted. Nyinyi ni generator, nyinyi ni mashine za imani, nyinyi ni rasilimali watu imani. Tunategemea nguvu itoke kwenu zaidi, bila kusahau kurudi kwa akina Petro, hata kama walimkana Yesu, lakini turudi kwao, kwa sababu ndio wazee waliokabidhiwa imani. Turudi kwa Maria tuliyeambiwa tumtunze na atutunze. Turudi kwa hawa kwa jicho la imani, matumaini na mapendo. Mungu abariki kongamano letu, abariki uwepo wenu wote hapa, tukiamini kabisa imani inapokuwa transmitted, kwa hakika haitakufa kwa jina la Yesu. Nalifurahi